Bana, nimepita hapa tena mtaa huu nimekutana na shabiki. Ataeleza mwenyewe anaitwa nani na anashabikia timu gani. Bana, ngoja tuongee naye mawili matatu kuhusiana na hiyo game ya finali. Bana, mambo ni vipi?
Asante, kama kawaida.
Kwa hakika pole na kazi.
Fresh kabisa. Asante sana, pole na wewe.
Asante sana. Bana, ni shabiki wa timu gani? Unajitambulisha mwenyewe afu nasema wewe unashabikia timu gani au ni shabiki wa mpira tu?
Mimi ni shabiki wa mpira, shabiki wa Simba. Kwanza kwa majina naitwa Stefano Mlungu. Mimi ni shabiki wa Simba. Ni kweli kule Berkane kule Morocco tulifungwa 2-0 na wanakuja hapa Tanzania. Tunacheza pale Amaan Complex. Naamini yote yanawezekana. Tunadaiwa goli 2, lakini sisi tutapata zaidi ya goli 2. Kikubwa kabisa, kila Mtanzania, kila mtu anaipendea mema Simba, dua zote ni kwa Simba. Naamini kombe ile tunaleta Tanzania kwa mara ya kwanza, kombe la shirikisho barani Afrika linatua Tanzania.
Ugumu utakuwa kiasi gani ukilinganisha mmetanguliwa magoli mawili? So yani nyepesi kivile. Unadhani ugumu kutakuwa na ugumu wowote kwenye hii game?
Ugumu lazima uwepo, ugumu lazima uwepo kwa sababu ile ni fainali. Umeona? Na kama fainali hata wale Berkane nao wanakuja kujua kwamba watakuwa hata kama ikitokea wakipoteza isizidi magoli 2. Kwa ugumu lazima uwepo, na hata Simba wenyewe wasitarajie mteremko labda walipowafunga Nkana, walipofunga Al Ahly. Kwa sababu zile game zilikuwa ni game za makundi, game za mtoano, za robo finali na nusu finali kwa Stellenbosch. Kwa hiyo game ya Jumapili kwa Berkane ni game ngumu sana. Na mimi kama maombi yangu ni kwamba Simba ingewezekana kipindi cha kwanza awe amesha level aggregate iwe 2-0, yani aanze kuongoza 2-0 ili iwe 2-2. Ili kipindi cha pili wale majamaa watakuja kwa pressure, ndipo Simba inaweza kupata mwanya wa kufanyaje kwa kupiga goli la tatu na kuweza kuchukua kombe. Kwa mimi naamini yote kwa yote yanawezekana. Tusubiri hiyo tarehe 20 ngapi ifike, 25, yote yatawezekana.
Bwana, nikutakie kila la heri na asante kwa muda wako.
Na nashukuru na nyie, kila kazi njema nawatakia ndugu zangu.
Haya, poa poa. Bwana, huyu ni shabiki na amemaliza. Tunaelekea tena upande mwingine namna hii. Issue ni ile ile, tunaongelea mchezo wa fainali utakaopigwa tarehe 25. Hapa niko na player mmoja hapa atajitambulisha mwenyewe na atasema kwamba anaongeleaje mchezo huu. Bana, mambo ni aje kijana?
Safi kabisa.
Au sio? Umekuja hapa naona zoezi na nini?
Mambo yetu unajua.
Kutafuta jasho kidogo kaoge. Au sio?
Muhimu muhimu.
Unafuatilia mpira nini wa kibongo, Yanga Simba na nini?
Kwa hakika.
Sasa Simba mwanangu ana game Jumapili tarehe 25. Hii game kwanza unaionaje? Yaani utabiri wako ukoje? Simba ana kikombe kinabaki au kitakuja na kuondoka?
Ni ngumu. Ni ngumu kuzungumzia maana wako nyuma goli 2. Cheza kule away. Kwa kweli itakuwa ngumu. Ila mimi ni shabiki wa Yanga sio unajua.
Itakuwa ngumu sana.
Ila tukienda kwa utaifa mimi naombea mazuri.
Naombea mazuri.
Natumai Simba achukue kidogo na tupaisha kinchi. Ila ndio hivyo. Ila ukileta upinzani kidogo ndio atatunanga, lakini
Walileta udhaifu, yani walileta udhaifu fulani kwa kupigwa zile goli mbili haraka sana. Ndani ya 15 washapigwa goli mbili. Makosa yalikuwa wapi ukijaribu kuangalia ili sasa waweze, kama watakuwa wanakusikia huko wanavyokusikiliza wanasema da, alichoongea huyu mwamba sasa hivi tukifanyie kazi. Sasa unadhani wasahihishe wapi?
nafikiri kwenye maeneo ya kiungo walizidiwa sana kiungo.
Yaani
Kuna ile namba 6 ile ya Berkane.
kitu like Kamara ile inaitwa.
Kama ile ilikuwa hatari, unajua?
Inapeleka boli acha kabisa.
Mimi nilikuwa mzoja yule ni wa mbele. Kwenye kiungo.
Kiungo.
Nafikiri kwenye kiungo akirekebisha kidogo itakuwa na nafasi nzuri sana.
Wakishuka kidogo na pale kwa mabega, sababu ukiangalia magoli yale kwa mfano goli la kwanza wote walisizi, Kamara ndo akarise akagonga kichwa ndani. Mabeki pia unaonaje hapo? Hata hapo.
Udhaifu mkubwa sana. Ile zile goli zile.
Kwa hilo nalo
Kwa kuanzia tu kwenye ile backline mpaka pale kwenye midfield.
backline pale, kwa sababu ukizungumzia game ni wakishafanya vizuri tu backline na kiungo, washambuliaji inakuwa rahisi, si ndio?
Inakuwa rahisi kwa sababu kama backline ikija kuwa tena kwa mbovu akiongezewa tena goli inakuwa kidogo mzozo.
Inakuwa rahisi.
Kwa hapo wakiweka backline vizuri nafikiri watafanya vizuri.
Kwa nadhani sasa hapa watafute magoli kipindi cha kwanza au wa delay kwanza, watafute wawasome tena kama walivyokuwa walisema tunawasoma kipindi cha kwanza dakika 15, na sasa hivi wafanye hivyo au sasa hivi ndo watakosea?
Na watachemka. Yaani kusoma, yani washasoma mechi ya kwanza. Yaani sasa hivi inabidi tu wa revise ile game, wa review nini, wafanye kazi vizuri.
Wafanye kazi.
Wakitendea haki ile sehemu ambazo walijua kwamba walikosea mara ya kwanza, sasa watafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Shedrack Lavenda. Mimi ni shabiki wa Simba. Kwa kifupi, katika gemu ambayo inaenda kuchezwa Zanzibar, naitakia ushindi timu yangu ya Simba. Nafikiri pia tukizingatia masuala machache kama nidhamu, kuzingatia kile kitu Katika mpira, kwa sababu kama tulivyoangalia game iliyopita tulikuwa nyuma ya magoli mawili, kwa tunaenda kwa tunajua sasa tupo nyuma magoli mawili, kwa hiyo tukatafute ushindi, ujue kabisa ile spirit ya wachezaji katika kujituma. Nafikiri hayo tu machache, nafikiri game tutakuwa tunashinda bila shaka.
Wapi unadhani parekebishwe, pafanyiwe amendment? Yani ukijaribu kuangalia game ya kwanza ilikuwa na makosa mengi mengi ambayo yalisababisha pia kupatikana kwa magoli mawili kwa dakika chache sana. Wewe unadhani wasahihishe wapi, kama kocha asahihishe wapi?
Nafikiri katika game ya kwanza pia kwenye upande wa washambuliaji striker walituangusha sana, sababu kama tunavyojua on target kabisa game ilikuwa haina.
Haina kabisa.
Kwa hiyo nafikiri pia kwenye swala la washambuliaji, nafikiri tubezi tuangalie labda mshambuliaji ambaye tunaona atafaa au hata akianza hata Mkwala, nafikiri kwa jambo litatokea. Hapo pia kwenye backline tunapotea sana. Kwa nafikiri ni kuelewana katika tu ukuta wa mabeki, nafikiri au machache tu game lazima tutoboe, hamna kinachoshindikana.
Bana, neno la mwisho kwa wale ambao wanakutazama na mashabiki wenzako wote wa Simba Sports Club.
Niseme tu Simba nguvu moja, ushindi, kombe lazima lije nyumbani.